Kuna ule wimbo wa Tijokleno nakwambiaje, pita chocho zote usije ukakutana na Labani. Usikutane na Labani. Kweli najua, na kama kuna mtu anayeangalia hii video, kama kuna kitu Labani alishawahi kumkosea hapo, naomba amsamehe. Naomba. Huo wote ulikuwa ni ujana wa maisha. Sasa hivi Labani amefikia mwisho wake, hawezi kusema.
Leo tarehe 16 katika jukwaa open mic inayojulikana kama Mtoko wa Watu Chuma wamepanda wasanii wengi, lakini pia performance iliyofanywa na msanii unayemtazama hapa anajulikana kama Tifa, ni msanii wa kuchana mistari. E bana, kwenye jukwaa pale alichana mistari mingi sana, lakini alikuja akapiga vesi yake moja ambayo ilizua gumzo na kuwagusa watu wengi. Ni vesi ambayo aliwaimbia wale watu wote ambao wametangulia mbele za haki, na katika kuchana mistari hiyo, alipofika kuchana mistari ya baba yake, lakini pia rafiki yake wa karibu anayejulikana kama Labani, ambao wote wametangulia mbele za haki, alidondosha machozi kwenye jukwaa kama unavyoona hiyo video. Na Tifa huyu hapa akitueleza pia ilikuwa kuwaje mpaka akaandika mistari hiyo, lakini pia mistari hiyo imewagusa watu wengi sana. Bana Tifa, mambo vipi?
Poa.
Pole sana, mistari yako bana imewagusa watu wengi sana pale.
Asante, na pia iliyowagusa pia nawaomba pia asante. Ndio.
Umewakumbuka watu wengi sana kwenye mistari yako pale kwenye jukwaa ambao wametangulia mbele za haki. Vifo vyao vilikuumiza kiasi gani?
Vifo vyao vimeniumiza sana. Kwanza kuanzia nimezaliwa nimeumizwa na vifo vitatu tu. Kifo cha kwanza cha marehemu baba yangu, kifo cha pili cha marehemu Chili, kifo cha tatu bado hajazikwa marehemu RIP Labani. Kama unavyoona t-shirt yangu hapa imeandikwa RIP Labani Mamba T. Yeah.
Huyu Labani ni nani wako?
Labani ni
Kwa sababu ulipofika kumtaja pale ndo ukaanza kulia sana, inaonyesha alikuwa mtu wako wa karibu sana.
Ndio, yani alikuwa zaidi ya mtu wangu kwa sababu mi nimeolewa. Watu wasinione kwamba ni muuni huko nje, lakini mi nina ndoa. Mi nimeolewa, na pia sio kwamba watu wanavyoniona huko nje wananiona sina ndoa, hapana. Mi nimeolewa na mwanaume wa Kimasai anaitwa Daniel Lalashe. Sawa. Kwa hiyo yani Labani nilikuwa nikigombana na Daniel Lalashe wangu na muwai Labani. Sawa. Labani hapa kabla hajafariki kuna mambo yalitokea katikati. Sawa. Kwa hiyo hayo mambo yalitokea ikabidi mimi niingilie kati. Sawa, mimi kama mimi nikatoa kilichokuwa cha kwangu soko kuu, nikamfanya Labani aendelee kuishi, aitafutie familia yake. Sawa eh? Mpaka leo mimi sipatikani. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Labani.
Upatikani hewani?
Ndio, kwa ajili ya Labani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule upendo.
Ulimpa simu yako?
Ndio, sikumpa yeye. Hapana, bali nilimpa mwanamke alikuwa anamdai Labani. Sawa? Ukaribu wangu na Labani uko hivi. Labani ni rafiki na mwanaume alionioa mimi. Ndio. Kwa hiyo matatizo yangu mimi ya ndani ya nyumba nilikuwa sina kumwambia. Hata mamake Labani, mamake Dani nilikuwa simwambii. Nilikuwa namnyokea nani? Labani. Kwa hiyo ule Labani, ule undugu aliweka ukawa mkubwa. Sawa? Kwa hiyo Labani akapata matatizo. Akawa anadaiwa simu. Huyo mwanamke alikuwa anamdai simu ni muuza duka soko kuu. Alikuwa anamdai simu ya aina ya Samsung A07. Na mimi nilikuwa natumia Samsung A32. Sawa. Samsung yangu ilikuwa ina uwezo mkubwa kuliko Samsung ya yule dada alikuwa anamdai. Ili mimi niweze kurudisha ule uungamano wa Labani kutafutia riski familia yake. Sawa, nikatoa simu yangu mfukoni, nikabaki na line. Mpaka leo line ninazo ndani. Nikampa Labani simu yangu, nikamwambia hii simu ndio inakufanya wewe usitafute riski ya familia yako. Akaniambia ndio. Nikamwambia chukua simu yangu, akiwa na mdogo wake. Nikamwambia chukua simu yangu, wewe urudi wapi? Urudi ofisini. Labani akaniambia sawa. Kweli Labani akachukua simu yangu akampelekea yule dada. Yule dada akakubali, mwenyekiti wa soko kuu na yeye akakubali. Labani akarudi kazini. Haijaisha wiki Labani kwa kazini akafariki rafiki yetu anaitwa Chili. Tukaenda siku ya kumzika Chili, mimi nilifiwa na bibi yangu Babati, mimi tu Babati. Kwa hiyo kulikuwa kuna process ya mimi kwenda wapi? Babati. Nikamfuata Labani, nikamwambia Labani, sina hata mia mwenzako.
Unanisaidiaje? Labani akaniambia, Tifa, na mimi sina hela, cha kufanya hapa, chukua hii 10,000 tuma kwa mama yako, alafu sisi tukamzike nani? Tukamzike Chili. Kweli ni bibi yangu, lakini niliweza kumsikiliza nani? Labani. Nikachukua ile 10,000 nikatuma wapi? Nyumbani. Nikaenda kumzika nani? Marehemu Chili. Mimi niko na Labani. Sawa. Tukaachana kwenye msiba. Hizi wiki mbili hapa katikati sikuweza kuonana naye. Sawa. Nikaambiwa taarifa kwamba Labani alikuwa anamwagilia nyumba ya kaka yake, akadondokewa na nini? Na ile lenta. Nikachukulia nini? Kawaida. Lakini leo asubuhi Daniel Lalashe mwenyewe kaja kwangu. Kwanza alipoingia nikaona kama huyu ni nani anaingia na ni kwangu. Alipofungua mlango nikamwambia angalia, siku nyingine utakata nini? Utakata panga. Akaniambia sawa, hapa ni kwako, lakini nimekuletea taarifa. Nikamuuliza taarifa gani hizo? Akaniambia jomba lako amefariki. Nikamwambia jomba langu nani? Akaniambia unayemdai. Nikamwambia mimi nadai watu wengi, unayemdai nani? Akawa na sita sita kuongea, nikaanza kumtukana. Kumtukana, kumtukana, akaniambia ah, sasa unanitukania nini? Alofariki ni Labani. Nikaishiwa nguvu. Nikamwambia Labani, nikanyanyua mkono wangu wa kulia, nikasema Mungu nisamee, madeni ninayemdai Labani yote nimeyasamee. Nikamwambia Labani amefariki, akaniambia ndio Latifa, Labani amefariki. Sikuwa na budi kuchukulia yale maamuzi ya Dani, sikuyaelewa kabisa. Nikavaa nguo zangu. Leo, siku ya leo, nikaenda kanisani. Sawa, mimi ni mlokole, naswali kanisa la ECG Tanzania, liko Sombetini Makuti. Nikaenda kanisani, nikaomba sana, nikaomba sana. Baada ya kanisa nikakutana na rafiki yangu, anakuja wapi watu chuma. Nikamwambia koko ni Matejo, twende na taarifa zangu na mimi nataka kuzihakika. Akaniuliza taarifa za nani? Nikamwambia taarifa za Labani. Akaniambia Labani, Labani mbona kashafariki? Nikamwambia kuwa serious. Sawa, usilete utani kwenye ukweli. Akaniambia Latifa, wallahi Labani kashafariki. Sawa. Bado nikawa simwamini. Nikaja mpaka Matejo kabla ya kufika watu chuma. Nikaulizia watu jamaa. Kwanza nikakuta Marcelo anaosha pikipiki. Nikamwambia vipi jamaa? Shwari shwari. Kabla sijamuuliza nikakuta picha ya Labani kwenye tenki. Nikamwambia wewe umeweka picha ya Labani? Akaniambia Labani ni RIP. Nikasema Mungu, naomba muepushie adhabu ya kabri kama kweli Labani ameondoka. Sikufichi ndugu yangu, kifo cha Labani kimeniumiza sana sana sana.
Pole sana.
Yaani mtu ambaye alikuwa anaweza kusuluhisha mambo ya familia yangu kuliko mama ya mwanaume alionioa. Sawa, alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuwezesha mambo yangu yakawa mengi. Sawa, lakini sina budi, kazi ya Mungu haina makosa. Sawa, kazi ya Mungu haina makosa. Sawa, kwa hiyo mimi nimekubaliana na kile ambacho Mungu amekifanya. Namwombea maisha marefu huko aendako Labani. Namwombea adhabu ya kabri isije kamkuta Labani, kwa kuwa na yeye aliniombea mimi. Sawa brother. Na yeye asante sana.
Pole sana.
Najua kuna mengi Labani aliyoyafanya, sisemi kwa siri. Sawa? Kuna ule wimbo wa Tijoklenu nakwambiaje, pita chocho zote usije ukakutana na Labani. Usikutane na Labani. Kweli najua, na kama kuna mtu anayeangalia hii video, kama kuna kitu Labani alishawahi kumkosea hapo, naomba amsamehe. Naomba. Huo wote ulikuwa ni ujana wa maisha. Sasa hivi Labani amefikia mwisho wake, hawezi kusema, hawezi akasema naomba nisamehe. Mimi rafiki yake ambaye nimeamua kuchukua urafiki ukawa undugu, namuombea msamaha. Kama kuna mtu yote ashaye kumkosea, naomba msamehe. Asha, kama utaangalia hii video, Labani alikuwa mtu wako sana, lakini kabla hajafariki mmeshafanyana mengi sana ambaye ni makubwa, hawezi kusameheka. Naomba msamehe Asha, naomba msamehe Labani, naomba, naomba please, naomba serious.
Vijana wanatakiwa wajifunze nini kutoka kwa Labani?
Kwa mimi naomba kama kuna kijana nitakayemkosea anisamee kwa kauli nitakayoongea, anisamee. Nimetanguliza samahani kabla sijaongea. Niwaambieni kitu machali zangu wa Arusha, hamna mtu ambaye sio mjanja, wote ni wajanja. Hata mimi mnayeniona hapa nilikuwa mjanja, sawa, lakini baada ya kumjua Mungu mambo yote nikayaona hayafai kwangu. Sawa, vijana wangu, kitu cha mtu naombeni mkiheshimu, na waombeni Mheshimu kitu cha mtu. Hamjui yule mtu ametolea wapi kile kitu, hamjui amepigana vipi akapata kile kitu jamani. Sawa, na waombeni sana vijana mnaokuwa, kitu cha mtu mkiheshimu, licha tu na kukiheshimu, mkiogope. Sawa, mtu anapambana mpaka kukipata kitu chake. Mimi Labani alikuwa rafiki yangu sana, ameshafanya mengi makubwa ambaye nikisimulia hapo watu wataumia. Hamna mtu ambaye amjui Labani Matejo, hamna. Hamna mtu ambaye amjui Labani. Sawa. Kwa hiyo vijana, sawa, vijana, sitaki kuongea kwa ukubwa, lakini najua mmeshanielewa mpaka hapa nilipofika. Na waombeni sana sana. Mimi mwenyewe niliolewa na mtu wa rodi chali. Sawa? Mimi niliolewa, yani mimi Daniel alikuwa ni mtu wa rodi, asikwambie mtu. Sawa, lakini mimi nikamfanya mpaka akawa anakiogopa kitu cha mtu. Sawa, na waombeni sana vijana. Mimi kubadilisha Google Pixel ya iPhone Samsung ilikuwa kitu cha kawaida. Kwa sababu gani? Kwa kuwa mwanaume nilikuwa naishi naye. Sawa, siwasimangi, sisemi kwamba nyie ni wabaya, hapana. Lakini ifike mahali mnakisema hapana. Sawa, mfike mahali ambaye mseme hapana. Nawaomba sana, nawaomba sana.